Rais, furaha ya wananchi hawa ni kusikia sauti yako, watambue kwamba upo Chalinze, lakini kubwa kuliko yote utupe neno la faraja, utupe neno lenye kuleta matumaini, lakini pia uhakikishie mwenyewe kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha furaha hii mpaka Mama Samia anaondoka, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Ndugu Rais, karibu sana uongee na wananchi.
Kuhudhuria siku hii maalum kabisa ya ufunguzi wa tawi, moja katika matawi mheshimiwa, ambayo yamekuwa yakituunga mkono klabu yetu kwenye kila mechi za away ni tawi la Yanga Chalinze. Hili tawi limekuwa likisafiri, limekuwa likija Dar es Salaam kutazama mechi na mechi za mikoani, nimekuwa nikiona ujumbe kutoka Yanga Chalinze, na hii ni heshima kubwa kwa klabu yetu. Niwapongeze sana. Lakini la pili, leo asubuhi nimeamka nikapata simu ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 na baba yetu kipenzi cha Watanzania, akaniambia anataka kujua timu yake inaendeleaje na ratiba ya kwenda Singida ikoje. Nikamwambia mheshimiwa, timu imeondoka leo alfajiri na hivi tunavyozungumza imeshatua Dodoma, inapata breakfast pale Morena Hotel na kuelekea Singida kwa njia ya basi. Mheshimiwa Rais akasikitika kidogo, nikataka kujua nini kilichomsikitisha, akaniambia nilitamani timu ya Young Africans wakati ikiwa inaelekea safari yao ya Singida ipite Chalinze kwa ajili ya kuhuisha tawi hili. Haya ni mapenzi makubwa sana ya mzee wetu kulifikiria tawi hili, ukizingatia klabu ya Young Africans na ukubwa wake, basi alitamani isimame hapa wanachalinze waweze kuwaona wachezaji wao. Haya ni mapenzi makubwa sana, na mapenzi haya Waislamu wanasema kwenye Qur'an, basi wanasema kulipa wema, aljazau lihsan illa alihsan, si ndivyo bwana? Wanasema malipo ya wema ni kufanya wema. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais alikuwa anapendelea kwa wema wake timu ije isimame hapa ifungue tawi hili, basi wanachalinze mnapaswa kumwombea Mwenyezi Mungu kwa wema na nyie ambao yeye ameonyesha kwenye tawi hili. Lakini zaidi ya hapo, nakata tu simu ya mheshimiwa baada ya na mimi kumweleza ya kwamba bahati nzuri timu imesafiri kwa ndege kwenda kule katika kupunguza safari na uchovu, lakini mimi niko Dar es Salaam, nitalibeba hilo jukumu la kwenda kufungua tawi hili nikiambatana na mheshimiwa mbunge, angalau nikapunguza ule unyonge ambao mzee wetu alikuwa nao baada ya kuiona timu haijaweza kupita kwenye uzinduzi wa tawi hili. Basi baada ya dakika kadhaa nikapokea simu ya mheshimiwa mbunge, na yeye akinisihi nishiriki, nikamwambia hilo mheshimiwa, wewe ukiniambia ni maelekezo wala halina mjadala. Nitavunja ratiba zangu zote nilizokuwa nazo nije nijumuike na wanachalinze kwa ajili ya kufungua tawi hili. Nakushukuru sana mheshimiwa. Niongezee kidogo hapo, Young Africans ya sasa imekuwa jamani, si ndio? Sio ile ya kwenda Shinyanga siku mbili mara gari imechomoka tairi. Mnakumbuka mwaka juzi wachezaji wakalala pale Singida, gari imechomoka tairi. Sasa hivi kwa bahati mbaya tu Singida hakuna uwanja wa ndege mheshimiwa, timu yetu ingetua pale Singida, lakini tumepeleka mpaka Dodoma kwa ndege na kutoka pale itakwenda na basi, na hivi tunavyozungumza timu imeshafika Singida kwa maandalizi ya mchezo wa siku ya Jumanne dhidi ya Dodoma Jiji. Jukumu letu kama wanayanga, kwanza namba moja ni kuhakikisha tunaiunga mkono timu yetu, na kwa kufanya hivyo maana yake tutaweza kufanikisha malengo makubwa ya klabu yetu ambayo kila mwanayanga anayaota mafanikio hayo. Mpaka sasa tuna unbeaten 47. Hebu tujipigie makofi wanayanga. Kigogo namba 1 Afrika na timu ya karne ya Afrika, timu ya karne Al Hilal, Al Ahli, klabu ya Misri imeweza kuweka rekodi ya unbeaten 46. Sisi tuko kwenye 47.
Hakuna klabu yoyote katika Afrika hii yenye unbeaten zaidi ya Young Africans. Kazi hii kubwa ya unbeaten imefanywa kuanzia uongozi wa Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wetu aliyestaafu, lakini imesogea pia kwenye uongozi wangu ambayo peke yangu singeweza kufanya. Tunayo management ambayo ni kamati ya utendaji, tunayo management ambayo ni secretariat inafanya kazi za kila siku chini ya CEO Andre Mtine. Tunayo technical bench chini ya El Professor. El Professor. El Professor. Lakini zidi ya hapo tunaye captain wetu Bakari Nondo Mwamnyeto akiongoza jopo la wachezaji ambao wanahudumia Young Africans. Timu hii kwa ujumla ndiyo inayoshikilia rekodi ya unbeaten 47. Kuanzia kwa Dr. Mshindo Msolla, kuja kwenye uongozi wangu, kuja kwenye secretariat, kushuka kwa El Professor na chini ya Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, kijana kutoka Tanzania anayesimamia timu hii kama captain. Ndizo tunazozishikilia hizi record za 47. Panapo majaliwa, inshallah siku ya Jumanne tunacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Na baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 26 tutacheza dhidi ya Mbeya City. Tukishinda mechi hizi mbili tutaenda kuweka rekodi nyingine ya mechi 49 ambayo inashikiliwa na nani? Arsenal, si ndivyo? Kutoka Uingereza. Tunavunja rekodi ya Afrika ya Al Ahly, tunakwenda kuitafuta rekodi ya Ulaya sasa ya Uingereza, si ndivyo? Tukitoka hapo tutatafuta rekodi nyingine ya juu yake. Jukumu letu wanachama na wapenzi wa klabu hii na mashabiki ni kuiunga mkono timu yenu, hakuna kitu kingine. Na leo tumekabidhi certificate of recognition au hati ya ithibati ikionyesha tawi hili ni tawi hai ambalo limeweza kufikisha wanachama zaidi ya 100, lakini pia limefanya uchaguzi na kuwa na viongozi wanaendesha tawi hili. Tuwapongeze sana. Lakini mwenyekiti, pamoja na kamati yako nzima ya tawi hili, jukumu bado ni kubwa sana. Chalinze hii haiwezi kuwa na wanachama 100 tu wa Yanga, ni aibu. Ni nini? Aibu. Mheshimiwa mwenyekiti, ni aibu. Tunataka tawi liwe na wanachama wasiopungua 500. Na hawakosekani hapa Chalinze. Jamani, mwenyekiti, nianze kufanya harambee hapa? Haiwezekani watu hapa wote Chalinze tunakuja kusherehekea tufike watu 500. Tufike watu 500, tuwape hati nyingine inayofuata ya kusema tawi hili limefungwa, kwa maana ya wanachama hawataruhusiwa tena, ili tuweze kufungua tawi jingine. Ndugu zangu, hakuna football club inaendeshwa kwa maneno. Football club inaendeshwa kwa fulusi, pesa. Na pesa zinapaswa kutoka kwa sisi wanachama. Hawa wadhamini wetu tusiwape mzigo ikafika siku wakakimbia, si ndivyo jamani? Maana kuna siku mtu atakorofishwa kule nyumbani, sasa bana, hem tuache kidogo ya mambo, hebu hapo hapo tulipofika nikabidhi timu yenu. Lakini sisi kama wanachama, sisi kama washabiki wa klabu ya Young Africans, tulipe ada zetu za wanachama, tupunguze makali. Mimi niwaambie wanachama, leo timu imekwenda Dodoma. Nataka niwaambie tiketi za kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na kurudi, achilia mbali trip ya kutoka Dodoma kwenda Singida, hizo tu ticket peke yake ni milioni 20. 20 million. Hapo mheshimiwa, hujaweka gharama za safari ya kutoka Singida kwenda Dodoma kwenda Singida, hujaweka gharama za hoteli ya Singida, hujaweka gharama za kurudi kutoka Singida kuja Dodoma. Baada ya hapo ndio upande ndege. Hii trip ya siku 4 tu peke yake sio chini ya milioni 40 mpaka 50. Wanachama, msifanye sasa engineer akaanza kutoka Mvi, msifanye engineer akaanza kutoka Kipara. Tusaidiane kwenye kuiendesha hii club. Na sisi hatupitishi bakuli. Sisi tunataka wewe uwe mwanachama hai wa klabu ya Young Africans. Upate kadi yako ya kuwa mwanachama wa Young Africans. Kadi hiyo uitumie kwenye huduma nyingi na nyingi. Hicho ndo kitakachofanya sisi tuweze kupunguza uzito wa makali ya kuendesha klabu hiyo. Najua wanachama mnataka tumsajili fulani na fulani, lakini hawa watu hatuwasajili kwa maneno, ndugu zangu. Zinahitajika fedha, na fedha hizi hatuwezi kuwa kila siku tunamwomba mtu mmoja, haiwezekani. Hii club tumejinasibu ndio club kubwa kuliko zote Tanzania. Twende tukafanye kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka watu walipe ada za wanachama.
Tufanye hii kampeni, ni muhimu sana kuhakikisha watu wanakuwa wanachama. Hapo ndio tutakuwa tumeisaidia timu. Naamini ujumbe huu umefika sana na Mheshimiwa Mwenyekiti umelipokea, lakini katika sehemu ambayo ina historia kubwa na nchi hii, mnafahamu mchango wa Mheshimiwa Rais mzee wetu Jakaya Kikwete kwenye kuisimamia klabu ya Young Africans. Mnafahamu mapenzi aliyokuwa nayo mbunge wetu wa Chalinze kwa klabu hii ambayo imemkuza na ni sehemu ya maisha yake. Twendeni tukathibitishe kwa vitendo, wanachalinze, tuwe wanachama hai wa klabu. Tukisema leo tunasimama Chalinze, tunalazimika kusimama kwa sababu tuna wanachama wa kutosha. Hatutaki watu ambao hawana wanachama wala hawana ushabiki wala hawana kadi ya wanachama wala kadi ya ushabiki waseme wao wako wengi. Mbunge wetu kaka yetu Ridhiwani aendelee kuwatendea mazuri wanachalinze, lakini mwisho kabisa tuendelee kuiombea klabu yetu Young Africans, twende tukapige tena kwenye mshono na tuendelee kwa mabingwa msimu huu tukiwa na unbeaten zetu. Asanteni sana.